Mimi nimeangalia katika serikali nyingi za Kiafrika, mojawapo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbuka serikali zilizopita au serikali iliyopita, siku moja tu serikali ikamuomba ndugu yetu mmoja tajiri hapa Tanzania anaitwa Bakhresa, kaambia president anamuomba, naomba nikupe ardhi uende ukalime miwa, uanzishe kiwanda cha sukari. Na hichi kiwanda cha sukari kinaitwa Bagamoyo Sugar Limited.
President John Magufuli offered 10,000 hectares of farmland to the Bakhresa Group, asking the founder to invest in the sugar value chain.
Sasa nikuombe mzee Bakhresa, mimi nikupe eneo ulime wewe mwenyewe sukari.
Na kiwanda hiki cha sukari nilipokuwa najaribu kukitembelea na kukiangalia, mimi ni mchumi katika nchi hii, najaribu kuangalia. Bahati nzuri leo tumepata Petro ambaye pia pengine sio Mkristo, ni Muislamu, lakini ni Petro. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nataka kutoa mfano tu ili uelewe sawa sawa tunapozungumza juu ya uwezeshaji. Lile wazo la serikali kumuomba mtu binafsi, tunakuomba tukupe ardhi ulime, ndicho nachozungumza hapa juu ya uwezeshaji. Na serikali ikatoa hekta 10,000, ni sawasawa, ni karibu na hekari 25,000, liko Bagamoyo Makurunge.
Bagamoyo Sugar Limited. The company managed to come up with solutions and is now implementing different phases of the multi-million dollar sugar production facility.
Mtaji
Readily available supply of water for irrigation and good agricultural practices facilitated the establishment of a successful sweet cane nursery.
wa kutengeneza hicho kiwanda, mashamba ya sukari mpaka mashine, mtaji wake unaenda kwenye bilioni 669. Ni bilioni 669, ni kama US dollar milioni 289. Unisikie sawa sawa tu, mimi sitaki nikusumbue na takwimu, lakini ajira zitakazopatikana na ambazo mpaka sasa kiwanda kimefikia 80% ya kukamilika kwake, ajira za kudumu zitakazopatikana kwenye hicho kiwanda ni 2,000 plus. Petro, ukiimarika, ukiongoka, uwaimarishe ndugu zako. Sasa na mimi Mchungaji Kimaro niende nikasimame niseme nadai usawa, nadai usawa wa mtaji wa bilioni 700. Nafanya nini? Nauza ili kanisa au nafanya nini? Sasa ndio hapo tunapopata shida kidogo ya kujua kwamba ndani ya Petro kuna uwezo ambao hauwezi kupatikana mahali pengine. Na nikapenda hii idea. Wapo watu wangapi ambao wangeweza wakasaidiwa mawazo, wakapewa favor? Kama huyu mtu ungemwambia nunua ekari kwa hela yako, ununue hekari hekta 10,000 ambazo ni hekari 25,000 kwa hela yake. No, no, no. Lakini serikali tunakupa shamba, ardhi, tunakupa, lima. Na amepewa, amelima, ana create ajira. Hii ndio nayezungumza hapa juu ya uwezeshaji wa mambo ambayo yanawezekana. Kama ni mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa, angalia watu wachache waliopo kwenye manispaa ambao wanaweza wakalipa kodi lakini wakaongeza ajira. Hao wa shortlist, uwe nao na chai ya jioni, waambie fursa zilizopo kwenye manispaa, watie moyo. Sio kila siku kuwatishatisha, mara umepata wapi hizi hela, inawezekana wewe fisadi, inawezekana wewe mhujumu wa uchumi. Sasa nani kila siku unamwamshia pressure? Nani atakayeweza kufanya kazi katika mazingira ya namna hiyo? Ningeomba matajiri wa nchi hii, matajiri wa Kiafrika wasihukumiwe, wasilaaniwe, wasilaumiwe, wasiitwe majina mabaya, wasionekane wauaji, waonekane watu wenye msaada katika jamii. Huyu mtu ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja. Bakhresa ni mtu mmoja, lakini anasimama kusaidia ajira za kudumu watu 2,000. Tangu kiwanda kinajengwa mpaka leo Ukiambia wa mwagazege, ukiuliza wa mama ntilie waliouza chakula hapo, ukiuliza wa madereva, ukiuliza waliouza kokoto, yani ukiuliza namna ambavyo hichi kiwanda kimekuwa na faida hapo Makurunge. Alafu baada ya hapo wapo watu ambao wataingia kwenye ajira rasmi. Madereva wangapi? Niliona mara ya mwisho walitoa nafasi ya madereva 70, yani 70 driver, ukienda pale na leseni yako una apply. Hivyo nafasi zilishaisha, usiamke kesho kwenda huko. Hebu punga mkono. Nachotaka kuzungumza nasema ni namna gani, lakini kodi ya serikali, lakini si hivyo peke yake. Tanzania tuna shida na upungufu mkubwa wa sukari. Tunaagiza sukari kutoka nje asilimia ngapi? Mwenyekiti kamati ya bajeti ya serikali Mheshimiwa Silo yuko hapa, anajua ya kwamba wao wanachukua sukari nje kwa mwaka mmoja how much? Sukari ya juisi, sukari ya chai hapa ndani tunanunua nje. Leo tunazalisha hapa Bagamoyo Makurunge, maji mengi yako hapo yalikuwa yanaingia kwenye bahari ya chumvi hapo kila mara, maji mengi ya baridi yako hapo, na uzalishaji unaanza very soon. Ni mtu mmoja anayeweza kucreate. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.